Pazi TV, hii ni kiu yako.
Mpenzi wa Pazi TV online katika kipindi chako cha matumizi ya WhatsApp. Leo hii nitakwenda kukufahamisha namna moja ambayo watu wengi huwa wanapata tabu katika kuelekeza watu kufika eneo husika. Inawezekana ukakaa sehemu ambayo pengine kuelekezeka huwa hakuelekezeki. Inawezekana ukafika ukakaa sehemu ambayo unaweza kumwelekeza mtu lakini ni mgumu kuelekezeka. Lakini WhatsApp ina namna nyepesi inaweza kukufahamisha wewe ambaye unataka kufika sehemu fulani au unataka kumfahamisha rafiki yako kufika sehemu ambayo wewe ulipo. Ni njia rahisi tu. Njia ya kufanya, nenda kwenye WhatsApp yako icon. Ukishafika kwenye WhatsApp icon yako, tafuta yule ambaye unataka kumtumia message. For example, mimi ni huyu mgeni. Kisha baada ya kufika hapo kwenye huyo mgeni, kisha nitakachokifanya na kwenda moja kwa moja kwenye sehemu hii hapa alipoandika message kwa chini hapa. Hapa kuna kijisehemu kina alama cha attack file au attack document hichi hapa. Baadaye nikibonyeza itakuja vitu hapo, document, camera, gallery, audio, location, contact na kadhaa wa kadhaa. Nitakwenda kwenye sehemu ya location. Nikishafika kwenye sehemu ya location, itanipa location ambayo, yani simu yangu itakuwa inachokifanya ni kutafuta ile location ambayo mimi nipo karibu na sehemu ambayo mimi nipo. Baada ya hapo unaweza uka kuna sehemu hapo send your current location accurate to 7 meters nearby places. Kuna sehemu ambazo nipo karibu na hiyo sehemu Azam Bakhresa, mimi niko mjini huko. Nataka nimwelekeze mtu sasa haje huko from alipo yeye huyo mtu. Raha Stationaries na Rung'ombe Street. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatuma sehemu ambayo mimi niko karibu na hiyo eneo, pia nitasend hapa, send your current location. Baada ya kusend hiyo, sasa tutakwenda kuangalia kwenye yule ambaye nilimtumia mgeni, naye ataangalia kwa kutumia hiyo map wapi mimi nilipo. Akibonyeza hiyo itamuonyesha wapi mimi niliyemtumia hiyo location nilipo kwa kutumia hiyo Google Map. Na ukiangalia hapo kuna kijiblink hichi hapo kinachojiblink kinacho blink hapo cha blue hicho unachokiona hapo. Hicho ndio sehemu ambayo mimi nilipo. Actually, na ukikibonyeza hicho utaona where I am, wapi nilipo. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akafungua hiyo kwenye simu yake ambayo yeye katumiwa hiyo na akajua mimi nilipo. Ukiangalia hii Lumumba Street hapo, Lumumba Street, hii barabara ya Lumumba. Ukifika barabara ya Lumumba mbele kidogo, ukiangalia hii Uhuru Street kwa nyuma hapa kuna Uhuru Street. Baada ya Uhuru Street kuna Lumumba Street hapo, Lumumba Street, and then hapa unapopaona hapa kuna kijialama hapo, ndio utapaona mimi nilipo hapo, kijiji cha blue hicho, kijialama cha blue hicho unachokiona Zanzibar Towers hapo Agrey Street, nipo somewhere hapo. Asanteni sana, endelea kusubscribe. Inawezekana ukawa unajua na unawezekana pia wengine hawajui juu ya hili. Endelea kusubscribe ili kupata mengi zaidi ambayo wewe pengine huyajui.